Sawa. Kwa hiyo mkimwona dada yenu ni kumsalimia tu, dada za saizi umekuja kwenye harusi ya kaka Manara, basi acheni umbea. Mnamchosha na nini huyu? Mnamchoshaje kwanza? Ukate mwenyewe kipindi chake nyewe mnasubiri. Wewe mwambie Dida una hela, una ufalme, maisha yako. Sawa, unajimudu. Hem, sogea msije chuna rangi ya gari waandishi wa habari. Vipi? Mafulana yenu na vifungo mtachuna rangi. Mbona kila siku hamuelewi? Ndio maana mnapigwagwa. Kwani mnakuwa cheki? Hebu wewe usegemee gari la Dida hilo. Sogea. Sogea hiyo rangi yake si hapa. Sogea. Sogea utachuna rangi mashati yenu wenyewe mnarudia. Sogea. Vipi bwana watu vipi?
Jamani, mbona kamera nyingi sana jamani?
Umeona eh?
Dida, habari yako dada?
Salama.
Hemu wape mali mata. Tulieni basi mnatunyima taa pumzi jamani mtatuua.
Kwani tunaulizana nini leo?
Sawa Doto, ngoja
Haya mama anauliza tunaulizana nini?
Tunaulizana nini jamani?
tuongee na Dida. Eh?
Haya.
Tunaulizana nini?
Ah, umefika kwenye swala la Manara, tulizungumzie kidogo.
Mambo safi tu, ngoja tuingie ndani.
Hata alizungumzia kwa nini ndo anavishwa pete? Kama ulizana anavishwa pete au nizeni mimi msemaji? Msimchoshe mtu bwana. Huyu mtu bwana sogea mwandishi wa habari vipi unatusachi?
Sawa Doto.
Mbona mgongoni mgongoni nyuma vipi?
Doto.
Huyu tajiri sio kumchosha bwana. Hapa sehemu mwenyewe joto, msogeeni apite. Sogeni. Nisubiri mdogo wangu. Nisubiri bei Kitonga una hela, waandishi wa habari sasa ndo wakuoji duka lako uwapoze. Acha mambo yako.
Hamna shida.
Dida joto. Hawa watu wametubana tunakosa pumzi.
Sana. Jamani, asante.
Dadida, lolote basi la kusema kuhusiana na hii tarehe 18 ya Zailisa na Haji Manara. Sogea huku basi kidogo.
Tatizo ni kwamba tunamulikana sana. Mwenyezi Mungu awajalie, tuko hapa kwa ajili ya kuwasapoti.
Sasa.
Kwa hiyo inshallah tukutane ndani.
Haya.
Unamshauri nini Zailisa? Unajua ndo mke mtarajiwa kwa Haji.
Akakae kwenye ndoa yake, tushamwambia mengi na bado tutamwambia. Akakae kwenye ndoa yake.
Na unajua sasa hivi wasichana kwenye swala la mahali wanakuwa kama wanatumia fursa hivi. Wanapenda kutaja mahali za bei kubwa sana. Wewe nakumbuka ulisema mume wako akija kukuoa katika mali yako unahitaji nini?
Msaafu tu.
Safi.
Sitaki mambo mengi, msaafu tu.
Zailisa unaweza kumshauri nini?
Wewe unavyoona huyu nani anaweza kumudu?
Zailisa unaweza kumshauri nini?
Amshauri vipi atulie kwenye ndoa yake?
Atulie kwenye ndoa yake na mume wake. Kamera nyingi jamani.
Wewe unamuuliza huyu mambo ya mume, huyu mwenyewe mume peke yake. Hii sababu tu tosha maisha ya mtu. Ile gorofa la ndugu yenu mnasema limejengwa Kigamboni ndio baliti yake hapo. Huyu analo kiuno. Cheni maneno yenu bwana. Hem, sogeni tupite huko. Sawa bwana, mbingu na ardhi zote zimesimama kuangalia. Unajua watoto walikuwa wafanya shughuli yote mwezi mzima huu. Kwenye vyombo vya habari, kwenye ma TV, maruninga yote ni Haji Manara, Dotto Magari, Zailisa. Kwa hiyo watu leo unaona wameshukuru shughuli kuisha. Sawa? Watu walikuwa kila kwenye runinga Dotto Magari, Zailisa, Haji Manara. Kwa hiyo watu wameshukuru sana kwanza kwa hilo.
Okay. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi hili jambo leo halitafanyika kabisa.
Kwa nini lisifanyike? Nani anaweza nguvu hizo?
Wanahisi labda mapenzi yale ni mapicha picha, kuna kitu kinaenda
Mapicha picha unayo wewe bwana. Mtu katulia kwenye ndoa yake unamuona pale. Kaongea vitu vyote ndo kaapa viapo mbele ya umati wa Muhammad. Zailisa mwenyewe anatangaza ndoa yangu imekubalika na nimekubali, tumefuata sheria, Haji nimempeleka kwa wazazi wangu na Haji ndo atakuwa mume wangu wa kufa na kuzikana. Haya wewe unasemaje? Wewe ushawahi kuyasikia umri huu mtu anakuambia kufa na kuzikana?
Lakini zaidi mimi sijawahi kuyasikia.
Sasa ndio umeyasikia kwa Zailisa na Haji.
Eh?
Kufa na kuzikana.
Doto, kuna watu walikuwa wanasema hichi kinachoendelea sasa hivi ni matangazo, labda kuna kipindi kinaendelea DSTV and that's why hichi kitu kinatokea hapa kati.
Matangazo ya nini?
Ni kipindi.
Kipindi cha nini? Watu washapendana kwa kwenye ndoa yao na DSTV ndo wamesimamia mikakati yote ya kuvishana pete, birthday ya mzee, vitu vyote DSTV. Kwa wale watu mlokosa kuingia kadi zimeisha, mtatuangalia kwenye DSTV kwa 10,000 tu basi.
Sawa sawa. Nataka uzungumzie hichi pia. Kuna kadi sina, nipe tu Doto.
Kadi unayo kwa kadi kama 10, kadi unayo? Sema utaenda kumpa ex wako.
Mi ndugu yako Doto, ex wangu gani?
Kolensa mikadi kibao mama.
Nipe tu moja Doto.
Sina hata mtu. Mke wangu Bi Aisha yuko nyumbani kalala, mjamzito.
Sawa. Sawa Doto. Kuna ile kauli ambayo walizungumza kwenye interview wakasema kwamba wao hawaja.
Bwana msogea leo umependeza, kwa usinisogelee sana basi watu wanajua leo mpya hizo.
Sawa, hamna shida. Kuna watu wana
Ushazoea kuuza vinjunga umepauka akawa na akauza vitumbua.
Sawa, asante.
Leo kilemba kabiti shomvi.
Asante. Kuna ile kauli ambayo wanasema kwamba hawajawahi kufanya mapenzi wale wawili na wanaishi nyumba moja.
Nani? Nani?
Zailisa na wamezungumza wenyewe lakini
Acha maneno yako wewe. Acha uongo. Sasa ile si nani ndombolo tu za kuchangamsha ndoa yao na kuvishana pete leo. Hivyo unavyomwona kakaja na mwachaje wewe? Wangependana vipi bila kuangaliana utamu? Acha maneno yako wewe.
lakini wamezungumza wenyewe, wanasubiri ndoa.
Kazungumza nani?
Amezungumza Haji Manara.
Haya muacha mambo yako.
Haji ndo kasema anasubiria ndoa.
Sawa, sikaongea tu kwenye kadamnasi ya watu, kufurahisha nafsi za watu. Wewe mtoto alivyokuwa mzuri twiga kaka na mwachaje? Walale tu. Acha mambo yako.
Na wanaishi nyumba moja.
Ndio jibu upate wewe sasa.
Na maneno yalikuwa mengi kwa watu, na kwa jinsi tunavyomtazama Zailisa sasa hivi kuna kama kihali fulani hivi cha ujauzito.
Wewe unajua Zailisa ana mimba?
Ah, na mimi ngombe sasa kumbe una akili.
Kumbe ni ukweli swala la mimba.
Ngoja nikupe nauli. Kumbe una akili. Sema wenzio sija kuomba.
Haya. Hawa niombi. Kwa kumbe ni kweli ana mimba.
Zailisa ana ujauzito akakaaji.
Eh?
Wewe unamnongoneza nini? Uliza wewe, panki kama mchezo ex Uturuki, uliza wewe.
Sawa, sawa, nisikilize Doto, achana na huyu kijana huko nyuma asikutoe kwenye leli.
Si mtu wako huyo tunajua.
Alikuwa sijamuona ndo namtazama sasa hivi. Sio mtu wangu, ana mtu wake. Doto, kuna hili pia nataka ulifafanue. Kwa sasa hivi Zailisa na Dulla hawawasiliani kabisa.
Ah, samani. Tena samani, usiniingize mambo hayo. Zailisa mke wetu sisi.
Okay.
Tena unaweza ukashtakiwa wewe. Kuna serikali hapa.
Mimi nimeuliza tu, mimi nimeuliza.
Usiulize vitu vya kijinga kama hivyo bwana. Mbona unataka kutuharibia ndoa yetu bwana?
Sawa sawa.
Vipi bwana wewe?
Sawa sawa.
Huyo nani unamtaja wewe? Ndo nani?
Msanii wa Singeli.
Msanii gani? Hebu acha mambo yako, acha kutafuta maneno ya mtaani bwana. Ah.
Eh?
Wewe tuulize kakaaji, leo jambo letu linaisha vipi? Tunashukuru, hongera tumelitimiza na Zailisa kashakuwa wa kwetu akufa na kuzikana kwa Haji Manara na atamzalia watoto wengi tu.
Okay, kwa maana hiyo tunasubiria ndoa. Kwa makadirio ndoa inaweza ikawa lini? Kwa sababu leo tumeambiwa ni swala la pete.
Leo tunamvisha pete ndani ya wiki.
Okay.
Nisikilizeni mimi msemaji kama semaji, nitakupeni jibu. Msiwe na haraka kwa sababu Haji ana mali nyingi sana. Kwa hiyo anataka kumpole mtoto afu afu. Yaani mtoto anamtendea haki, kashampenda akufa na kuzikana. Kwa hiyo leo tukimvisha pete, baada ya siku mbili tunaenda kumuonyesha mali zetu.
Hapo sasa nimeelewa. Kwa lile swala la watu ambao walikuwa wanasema kwamba huyu dada akaingia huku kwa sababu kuna mpunga mrefu, inawezekana ikawa ni kweli.
Sawa. Hilo unasema wewe.
Hapana, mimi nimesikia kwa watu.
Watu wakipendana hakuna mpunga. Wewe ulivyompenda yule mwenzio fundi seremala ana mpunga.
Doto, leo akiingia Haji Manara na Zailisa, ungependa wewe waingie na wimbo gani mzuri kama wapenda nao?
Nyimbo ziko nyingi kwa sababu tuna wasanii mbalimbali. Nyimbo yote itoimbika, tukiikubali tunaikubali kama tulivyoikubali ya Nandy.
Okay, sawa. Doto, nisikilize kwanza, nataka nikuulize jingine. Kuna mwamba mmoja alikuwa anazungumzia sana mapenzi ya alikuwa anazungumzia sana mapenzi ya Zailisa na Haji Manara. Mwisho wa siku ndoa yake imemshinda, mkewe kaja viral. Anakuwa anazungumzia vile vitu.
Achana naye mshamba yule bwana, usinizungumzie mshamba tu.
Unamwambia nini? Eh?
Afu mambo ya mjini hayawezi.
Mambo ya mjini.
Hayawezi. Kwa mtu mjanja huwezi kupiga kelele na mkeo.
Kwa
Hata kama mmegombana unamwacha 50-50.
Eh?
Kimya kimya. Mitandaoni kutwa. Si ndio maana wameshindwa kwenda kutangaza Taifa Star, wanatangaza ndoa zao. Na yule mwenzio baada ya kutangaza Taifa Star amechaguliwa anatangaza nyumba yake ya Kigamboni, milingoti ya simu ile.
Eh?
Dotto Magari, Max anaruhusiwa kuja leo.
Unasemaje?
Maex wanaruhusiwa.
Tunaruhusu kuja ili waje kuona kilichotokea. Wao ndio walikuwa wanasema haiwezekani. Kwa hiyo imewezekana. Waje tena wao free, kadi zao ninazo max hizi hapa.
Hivi ikitokea Doto, ikitokea ex mmoja wa Haji Manara anatamani kurudiana na Haji, ni yupi ambaye unaweza kumrudia?
Kadi zao ninazo max. Hayo unasema wewe, haturudigi, haturudi matapishi.
Watu
Haturudi matapishi, ex wangu mbwa yule alivyokonda.
wako na wasiwasi pengine msemaji Dotto Magari akija atapiga stop wa Max.
Wasiwasi nani? Nani? Sisi hatumnyimi mtu kwenye sherehe yetu. Wajionee, kwa sababu walikuwa wanatuombea mabaya, mazuri tayari tushatupata. Kwa hiyo wajionee mazuri yetu. Si hatumruhusu mtu. Na wataingia, wataingiaje? Waangalie kule kwenye DSTV. Ex wa nani anaingia? Waangalie huko kwenye DSTV, shilingi 10,000 tu unaangalia.
Bwana mimi Doto niseme asante, lakini kwa kumalizia neno moja kwa mashabiki zako kutokana na hivi ulivyopendeza siku hii ya leo. Mtonyo bei gani ambao umeingia hapo kati?
Hela nyingi sana.
Shilingi ngapi?
Hela nyingi sana. Njoni muone huko. Njoni. Njoni na
Bwana Doto anatuita tuone, unajua.
Sogea usije gari milioni 3. Wewe mwandishi wa habari bwana. Mbona unamtendea kazi?
Doto hii. Doto hii gari yako. Bwana hii ndio gari aliyokuja nayo Doto Magari.
Sawa. Angalia katika magari yote niko peke yangu mwenye gari FJ milioni 280 Toyota.
Eh? Influencer mwenyewe. Influencer ana vibunda.
Mulika ndo kajua gari ya mtu mnyonge, hii gari ya msemaji.
Eh? Influencer mwenyewe.
Sijui. Peleka kamera yako ione, siwaambia nyinyi, angalia. Unaona kile kishimo ni kirefu.
Kameramani, naomba kile kibunda kionekane.
Kile kishimo ni kirefu sana.
Jamani
Sasa angalia urefu wake. Kile kishimo ni kirefu sana, angalia.
Sasa mic hizo unapita picha ndio tupate picha nzuri.
Kile kishimo ni kirefu sana.
kwa kishimo ni kirefu.
Kirefu sana, mzigo ni mwingi.
Mtonyo uliokuwepo pale ni sawa sana bei gani?
Kwa hiyo ukiniona uniogope, hii influencer mkubwa.
Sawa sawa na bei gani?
Hii suti tu peke yake milioni 3.
Ehe. Na ule mtonyo pale.
Na ule pale kama kuna milioni 32 ya kuwagaia baadhi ya wasanii wa tutawatunza.
Eh?
Na wengine kuwapa hongera, asanteni kwa kazi nzuri. Ndio ile pale msemaji nimekabidhiwa.
Sawa bwana. Doto, mimi niseme asante.